Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kupata fursa kusimama mbele ya bunge hili tukufu na kutoa mchango wangu katika hoja hii. Mheshimiwa Spika, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba pia niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu ya kunipa nafasi kuhudumu kama waziri wa mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, na pia naomba nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi, Naibu Spika na wenye viti wa Bunge kwa uwezo na umahiri mkubwa mnaoonyesha katika kuliendesha bunge letu. Mheshimiwa Spika, naomba pia nimshukuru Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Comrade Mheshimiwa David Ernest Silinde kwa kunipa ushirikiano katika kutekeleza majukumu ya wizara, na pia napenda kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote waliopata nafasi ya kuchangia kwenye bajeti hii, bajeti ya protini, bajeti ambayo imepata wachangiaji wengi sana. Mheshimiwa Spika, na nashukuru sana kwa hoja zilizowasilishwa hapa na kuchangiwa kwa vyema sana na michango mizuri sana ya kina yenye lengo la kuboresha utekelezaji wa majukumu ya wizara yangu. Mheshimiwa Spika, mifugo na uvuvi ni utajiri. Na Mheshimiwa Spika, kupitia michango mingi iliyotolewa na wabunge, takriban wabunge 54 waliochangia kwa maneno ya kuzungumza bungeni na wachache waliochangia kwa kuandika, inathibitisha juu ya ukubwa na umuhimu wa wizara hii ya mifugo na uvuvi. Aidha, katika michango hiyo imedhihirika wazi umuhimu wa kuimarisha wizara kupitia sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali inayoongoza wizara ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, sekta ya uvuvi pia imepanga kutekeleza vipaumbele vinavyoendana na kufungamanisha uchumi wa bluu kwa kuhakikisha kuwa rasilimali za uvuvi zinasimamiwa ipasavyo ili kuwa na uvuvi na ukuzaji viumbe maji endelevu, maendeleo ya viwanda, ukuaji wa kipato cha mtu mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla kwenye maji baridi na maji chumvi, na kukabiliana na changamoto ya upungufu wa watumishi katika ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa. Na kwa upande wa mifugo ni dhahiri kwa masuala ya kuendeleza malisho, ajira kwa vijana, mauzo nje ya nchi, utafiti wa mifugo ikiwa ni pamoja na kuendeleza kosaafu bora za mifugo ni ya umuhimu katika kuongeza tija katika uzalishaji wa maziwa na nyama, mayai na ngozi, kuendana na mnyororo wa thamani na uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Spika, napenda kuwatambua waheshimiwa wabunge wote waliotoa hoja mbalimbali kuhusu wizara, ambapo jumla ya wabunge 54 kama nilivyokwisha kusema wametoa michango yao. Mheshimiwa Spika, kuna waliotoa maoni yao kwa kuzungumza hapa bungeni na wengine kwa maandishi. Naomba sasa wote hao niwatambue kama ambavyo watakavyokuwa wamesomwa katika risala yangu. Mheshimiwa Spika, michango ya waheshimiwa wabunge niliyowataja katika risala ilikuwa ni mizuri sana na iliyosheheni busara, hekima na changamoto. Aidha, sio rahisi kujibu kwa kina na kutosheleza hoja zote za waheshimiwa wabunge kwa muda huu mfupi nilionao hapa katika minbari hii. Ninaahidi kwamba hoja zote tutazijibu kwa maandishi na kuwapatia waheshimiwa wabunge wote. Mheshimiwa Spika, ushauri na maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo umezingatiwa. Hata hivyo, ningependa nitumie muda mfupi nilionao kujaribu kutoa ufafanuzi katika baadhi ya hoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ziko hoja mahususi kadhaa zilizozungumzwa hapa. Nikianza na upande wa mifugo.
Katika upande wa mifugo, Mheshimiwa Spika, iko hoja iliyozungumzwa juu ya hereni. Mheshimiwa Spika, serikali ilianza kulitekeleza zoezi hili kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na baada ya utekelezaji iligundulika kwamba yako makosa ambayo tuliyatekeleza kwa wakati ule, na kwa hekima na busara za viongozi wetu wakaitaka wizara irejee, ifanye tathmini, ijiridhishe kama ushirikishwaji umefanywa sawa sawa. Tuangalie juu ya bei, tuangalie juu ya ubora wa bidhaa zile. Mheshimiwa Spika, kazi hii sasa tumekwisha kufika mwisho, kwa maana kwamba tumepata yale yote ambayo serikali imeelekeza, kwa maana uongozi wetu umeelekeza, na huu ni moja katika ushahidi ambapo maana maelekezo haya yalitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika bunge hili tukufu, na baada ya kutoa maelekezo yale, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilichukua hatua sawa na maelekezo yale. Na hapa, ingawa kule mbele nitaendelea pia, nataka nioneshe, maana yuko mmoja katika wachangiaji, Mheshimiwa Luhaga Mpina amezungumza kuwa maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu, na amemtaja haswa maksusi yeye, kwamba hayafanyiwi kazi. Kufanyiwa kazi kwa jambo hili la hereni kwa maana ya tathmini na kujiridhisha juu ya bei na kujiridhisha juu ya uwezo wa zile hereni zenyewe ni moja ya ushahidi wa kwamba viongozi wanapoelekeza hufanyiwa kazi. Mheshimiwa Spika, na nitakuja hapa kuwaomba waheshimiwa wabunge ya kwamba katika mkakati wetu wa utekelezaji wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, la kwanza kwenye kwenda kuitekeleza sheria hii kwenye bajeti hii, tuligundua kwamba tuna jukumu la kushirikisha ipasavyo waheshimiwa wabunge na wadau wengine wote. Ninawaombeni kwa heshima kubwa na taadhima, tukubaliane ya kwamba leo tupitishe bajeti hii, kisha tuanze engagement kati ya wizara na ninyi viongozi, na mawazo yenu yote tutayachukua kwenda kuboresha zoezi hili, na nataka niwahakikishie litakwenda kuwa zoezi zuri sana litakalokwenda kuinua uchumi wa wafugaji, uchumi wa taifa letu na mchango chanya wa hili taifa. Msiwe na wasiwasi wowote. Sisi ni watu wasikivu na ni watu ambao tuko tayari kushirikiana nanyi wabunge wetu ipasavyo kabisa. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine mahsusi ambayo ningependa kuizungumza hapa ni hoja ya malisho. Mheshimiwa Spika, nimesema katika bajeti ya kwamba tumetenga fedha za kuhakikisha mashamba yanayomilikiwa na serikali ambayo kwa kiasi kikubwa yaliyojaa nchi nzima, kwa kiasi kikubwa yamekuwa ni mapori, na wabunge mmesema hapa, nataka niwahakikishieni ya kwamba moja ya jukumu kubwa tutakalokwenda kufanya ni kuyafanya mashamba yale yawe ni mashamba ya uwekezaji, uzalishaji, ili yaweze kuwa na tija kwa taifa letu. Tunazo njia mbili kubwa za kufanya. Njia ya kwanza ni kwa kutumia fedha zetu wenyewe ambazo tumeziweka katika bajeti, lakini njia ya pili tutafungua milango ya uwekezaji. Nilishasema katika bunge hili, ikiwa wewe mbunge, ikiwa unaye mwekezaji yoyote, mlete wizarani, atuambie andiko lake, alete business plan yake, alete mpango wake. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano tuzalishe. Mathalan, kule Ruvuma tumechagua ni eneo la uzalishaji wa mahindi aina ya mahindi ya njano, yellow corns. Kwa muda mrefu sasa mifugo kama vile wazalishaji wa kuku wamekuwa wakihangaika, inapofika kipindi cha kiangazi huwa wanapata tabu sana namna ya kupata mahindi. Mimi na wenzangu wizarani tumeshauriana na tumekubaliana mashamba ya upande wa kule tulionayo pale Hanga, Ngadinda na kwingineko, Songea kule, tunakwenda kuzalisha yellow corns. Yellow corns hii itakwenda kwa ajili ya kutengeneza uhakika Wa chakula cha kuku na mifugo mingine. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, niwahakikishieni jambo hili tunakwenda kulifanya, na kwa mara ya kwanza Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumetengeneza mpango wa kwamba sio kwa kutegemea mvua tena, tunakwenda kufanya mechanization, tunakwenda kumwagilia. Sasa hivi tunakofikiria sisi ni jambo ambalo kwamba hata nyasi imwagiliwe, sio mahindi tu na mpunga, hata nyasi tuzimwagilie. Haya ndio mawazo tulionayo. Mmoja katika wabunge humu amesema kwamba bwana, unajua tosheleza kwanza chakula cha ng'ombe wako hapa nyumbani. Ni ukweli, tutatosheleza chakula cha hapa nyumbani, lakini niwaambie wabunge, sitaki kusema maneno mengi. Angalia leo hii chakula cha mifugo inayolishwa kule Asia ilikuwa inatoka Sudani na jirani zetu wa Kenya. Waheshimiwa wabunge, kama hatutaweza kutumia tena fursa hii sisi wa Tanzania leo, haitatokea tena wakati mwingine. Kila mmoja hapa anajua matatizo yanayowapata majirani zetu. Hii kwetu ni fursa sisi. Wamekuja, mimi nimempokea hapa waziri wa kilimo wa kutoka Saudia, nimekaa naye. Walikuwa wanachukua nyasi kutoka Sudani. Moto unaowaka kule, sitaki kusema kwa nguvu sana hapa bungeni. Hiyo kwetu ni fursa. Tutapata forex, tutapata pesa za kigeni, tutatumia hiyo kama ni ajira ya watu wetu. Kwa hivyo ni ukweli kwamba ng'ombe wetu hapa nyumbani huwa wanahangaika, na nilisema tunataka tuyaone magari yanatoka sehemu moja yanakwenda sehemu nyingine yakiwa yamebeba nyasi, kama vile ambavyo tunatoa mahindi kutoka sehemu moja kupeleka kwa wahitaji, na ndivyo hivyo hivyo tunataka tufike katika hatua ya kuchukua nyasi kupeleka Kiteto, kupeleka Simanjiro, ili waweze kuokolewa ile mifugo ya kule Longido. Ndugu zangu, inawezekana. Mheshimiwa Spika, mimi nilikwenda Simanjiro na Comrade Ole Sendeka na nilikwenda Kiteto na rafiki yangu Comrade Ole Lekaita. Niliwashuhudia ng'ombe wakati wa ukame mkali wakinyeshwa uji. Yes, ndio, kwa ajili ya kutafuta survival. Na sisi binadamu tumekuwa tukijinusuru kwa kupelekeana mahindi ya nafuu. Nasema hivi, tunakwenda sasa katika mechanization, tutazalisha majani ya kutosha. Kama tunajihami sisi, tutawahami na mifugo yetu pia. Haya, Mheshimiwa Spika, limezungumzwa jambo hapa la vaccination kwa maana ya chanjo. Mheshimiwa Spika, chanjo ni muhimu sana ili tuuze ng'ombe wetu vizuri. Chanjo na hereni kwa maana ya kuwatambua mifugo yetu ni jambo la muhimu. Yuko ndugu yangu mmoja pale Mwanza anaitwa Chobo. Chobo alikuwa anauza nyama kule UAE. Chobo amekataliwa kuuza nyama Uarabuni hivi sasa. Hauzi tena, kiwanda kiko kizuri sana pale. Ni kwa sababu ya vitu hivi. Sisi tumedhamiria. Kabla hatujakwenda huko, nitakaa na waheshimiwa wabunge wote. Kila mmoja anajua ana hoja yake. Kwa nini anasema isiwe hereni? Milango yangu iko wazi. Tutahakikisha tunakaa, tunakubaliana. Tutakwenda na campaigns za uhakika, za uhakika ambazo hazitatuletea taharuki ya namna yoyote. Nataka tutoke katika kuuza tani 12,000. Kwa nini sisi tuzalishe nyama tani 800,000 zinatutosheleza humu nyumbani? Kwa nini hatuuzi tani 100,000 nje ya taifa letu, wakati uwezo wa kuuza na masoko yako makubwa sana? Ndugu zangu, kupanga ni kuchagua. Tunataka tupate forex, tupate ajira za watu wetu, tupate uchumi mkubwa. Yako mambo ni lazima tuyafanye ili kusudi tukubaliane hii mifugo yetu iweze kutunufaisha na inufaishe taifa letu. Hii GDP inayochangiwa hivi sasa kwa 8%, ninawahakikishieni kama kuna nafasi nzuri Na rahisi ya kuinua ni katika mifugo. Na Mungu mkubwa sana, Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatutengenezea njia rahisi sana kwa diplomasia kubwa sana ya uchumi. Wanenepeshaji wa ng'ombe na wale wa mbuzi na wale wa kondoo na wengine, tukae mkao wa utayari. Nataka niwahakikishieni hatutakwenda katika zoezi lolote baada ya bajeti hapa. Tunatengeneza engagement plan na implementation plan ya uhakika. Wabunge wote msiwe na wasiwasi. Wale mliokuwa mnakusudia kuchukua shilingi yangu kwenye jambo hili, naomba kabisa kwa uhakika wala msiwe na wasiwasi huo, maanake tutakaa na mambo yatakuwa mazuri sana. Mheshimiwa Spika, hoja ya tatu, wabunge wengi wamechangia hapa kuhusiana na wakala, na hii inahusiana na miundombinu ya mifugo. Kila mbunge anataka josho, kila mbunge anataka rambo, kila mbunge anataka kisima kirefu cha maji, kila mbunge angependa awe na bwawa la mifugo. Na akitazama anaiona bajeti ya waziri wa mifugo imechengereza marambo 8 tu kwa mwaka. Way forward mmeitoa nyewe wenyewe, mmesema hapa na nimewasikieni kuanzia kwenye kamati ya bunge iliwasilisha hapa na kuja kwa wabunge mmoja mmoja, mmesema hapa ya kwamba wizara inasimamia miradi kutokea Dodoma. Bwawa linajengwa Kiteto kule Ndedo kwa Mheshimiwa Ole Kaita, bwawa linajengwa kule Simanjiro, bwawa linajengwa kule Longido, bwawa linajengwa kule Mkuranga ndani. Mkurugenzi yuko pale Dodoma peke yake na injinia wayasimamie yale. Wabunge mmesema hapa tunalo jambo la kufanya, na katika jambo la kufanya mnadhani ya kwamba tutengeneze wakala. Waheshimiwa wabunge wafugaji wenzangu, nataka niwakumbushe leo hapa kwa ufupi sana, watu wa kilimo kupitia tume ya umwagiliaji wamepata pesa nyingi sana. Ninyi nyote ni mashahidi na mmepitisha nyinyi wenyewe hapa. Zile schemes za umwagiliaji wakulima watakao kuwa wanatumia watakuwa wanachangia. Nadhani tunaelewana hapo. Sisi binadamu, mmetoa mifano ya RUWASA. RUWASA yale maji tunayoyatumia sisi tunachangia. Ninafahamu, ndio maana mkasema tupate wakala. Ninawajua wafugaji, nimekaa nao miaka kadha sasa, wako tayari kuchangia, lakini katika mambo ya uhakika. Hoja hii inatosheleza kuwaambieni ya kwamba tunalichukua jambo hili ndani ya serikali, tunakwenda kulianzishia harakati zake, tutali fast track. Tukipata baraka insha Allahu taala, jambo litakuja, litapita, litasolve matatizo ya watu wote hapa. Nyie leo kazi yenu ni nyepesi sana tu, na kuombeni kwa heshima kubwa na taadhima tena kwa mara nyingine, nipitishieni muone mchaka mchaka utakaopigwa. Mheshimiwa Spika, naomba niende katika uvuvi. Limesemwa jambo kwa mapana na marefu sana hapa juu ya Lake Tanganyika. Wabunge wa Kigoma, wabunge wa Rukwa, narudia tena Mheshimiwa Spika, limesemwa jambo la Lake Tanganyika kufungwa. Wabunge wa Kigoma, wabunge wa Katavi, wabunge wa Rukwa wamesema kwa mapana sana na wananchi wamewasikia, na mimi na wenzangu serikalini tumewasikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kwamba itifaki hii ilisainiwa, ipo ndani ya serikali, ilikuwa na lengo jema, lakini itifaki hii haikutulazimisha sisi nchi wanachama ya kwamba namna ya utekelezaji wa ile itifaki ufanane. Haikuwa hivyo. Sisi hapa katika Ziwa Tanganyika tuna kitu kinaitwa kilimia. Mmoja katika waheshimiwa wabunge amesema hapa kilimia. Najua Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda na waheshimiwa wabunge wengine wanafahamu vizuri, Bidi Anguze, Aida, waheshimiwa wabunge wote wanajua kilimia, lile ziwa huwa linajifunga automatically lenyewe, hasa kipindi hiki cha baridi.
Na nimefurahi kwamba waheshimiwa wabunge kutoka mikoa hii mmewaleta wapiga kura, wavuvi wenyewe. Ndugu zangu, hakuna sababu yoyote ya kupata taharuki. Wabunge, nataka niwahakikishieni kama ambavyo tumewaandalia mkutano kesho. Ninafahamu tuna mkutano na wakuu wa mikoa hiyo yote, waheshimiwa wabunge wote, wakuu wa wilaya zote, wakurugenzi wote, kwa kuwa hoja ni ushirikishwaji. Mheshimiwa Spika, wabunge, neno hili la ushirikishwaji tunakwenda kulikamilisha kesho pale St. Gaspar, tunakaa tunajadili. Kwa hivyo hakuna hofu wala hakuna mtu yoyote apate wasiwasi ya kwamba bwana labda kuna jambo linalohusu kufungwa kwa mto, kwa ziwa. Niwahakikishieni, narudia tena, narudia tena, kesho tunakwenda, issues ni kushirikisha. Basi nataka niwaambie mimi kwa heshima kubwa na taadhima na wenzangu kule serikalini, hakuna jambo tunaloliheshimu kama kuwaheshimu watu nyie mliopigiwa kura na wananchi. Wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mheshimiwa Kirumbe na waheshimiwa wote, Bibi Anguze, Mheshimiwa Aida, Mheshimiwa Kavejuru, Mheshimiwa Sylvia, Mheshimiwa Ndalichako na wabunge wote, Kandege, Kakoso, wabunge wote niwaondoe hofu, waambieni wana Tanganyika, wavuvi wa ziwa Tanganyika waendelee na shughuli zao. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Spika, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mnaona jambo kubwa Mheshimiwa Rais wakati wote amekuwa akilisisitiza kwetu sisi wasaidizi wake ni kuto kuleta taharuki, na amejenga msingi imara Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa zile R4, kila mmoja anazijua hapa. Ikiwa yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua milango, anakaa na kila mtu, anazungumza naye, anapata kufanya reconciliation, hata yale watu tuliodhani kuwa ni magumu kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yamekuwa ni mepesi. Sasa mimi Abdala Ulega ni nani nisijifunze? Mheshimiwa Spika, kwa hakika nataka niwaondoeni hofu juu ya jambo hili ndugu zangu. Tunazo njia nzuri sana za kuendea mambo. Msiwe na wasiwasi, na wavuvi msiwe na wasiwasi. Wakati wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni wakati wa uzalishaji, ni wakati wa kukuza uchumi wetu, na hakuna sababu nyingine ya kubabaika. Mifugo na uvuvi ni utajiri. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi wamezungumzia juu ya mamlaka ya uvuvi, ninawaelewa, na kamati ya bunge imetuelekeza juu ya jambo hili, na niwakumbushe katika sera ya uvuvi ya mwaka 2016 jambo hili limetamkwa. Sisi serikalini tumelichukua. Tumelichukua kwa sababu tumekuwa tukifanya kila mara operations. Nyie wote hapa mmesema kila waziri anayeingia katika wizara hii anafanya operation, tunachoma nyavu, tunafanya vile, lakini inaonekana inakosekana ile sustainability, uendelevu unakosekana. Sayansi Ya uvuvi inataka tulinde zile breeding sites, maeneo ya mazalia na makulia ya samaki. Na ndiyo maana ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 43F ikatuelekeza serikali wazi wazi kwamba tuhakikishe tunalinda maeneo ya mazalia na makulia. Waheshimiwa wabunge, ili la mamlaka, Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah, litakwenda kuwa ni mwarobaini mzuri sana. Kwa hivyo kusudio hili tumeanza kuyachukua ninyi maoni yenu waheshimiwa wabunge, na tutaendelea sisi. Tutapitisha katika vikao vyetu vyote vya kiwadau, tutaona linalowezekana kufanyika. Ili unajua automatically linakwenda kuondoa hizi hofu zote hizi. Kwa sababu ukishakuwa umelinda breeding sites, una uzalishaji mzuri kuanzia baharini kule katika matumbawe, katika maziwa na mpaka nyumba ya Mungu na mpaka Hale na mpaka Jipe, yani yote hayo yanaingia mule. Mambo mbona yatakuwa mazuri sana na uzalishaji utakuwa ni mzuri sana. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi wavuvi wenzangu juu ya jambo hili pia vile vile tumelichukua na tutalipa uzito na tutaona kusudio hili linawezaje kwenda mbele. Mheshimiwa Spika, nayo mengi ya kusema, lakini haya ndio yaliyokuwa mazito. Mengine nitayajibu kwa maandishi. Nataka nimalizie lisichukue dakika zako nyingi. Kwa kuwa nimezungumza juu ya miundombinu ya mifugo na nia yetu kama serikali, ninajua wako watu wangependa kuzungumzia minada, ninajua watu wangependa kuzungumzia magomvi kati ya wakulima na wafugaji yanayosababishwa na mambo ya maji, ukosekanifu wa mabwawa. Ninafahamu, ninajua kwamba wako watu wangependa kuzungumzia malisho, nimeyasema hapa. Ninaomba mtuunge mkono ili tukapunguze kero ya unajua science ya kuondoa hii migogoro ya wakulima na wafugaji mimi naiona ni nyepesi. Tushikamane, tutaiondoa, watu waishi kwa amani. Mimi leo najua njia za mifugo huko mawilayani kote, njia za mifugo zinajulikana. Kama zinajulikana, kupita mule katika zile njia za mifugo, kama tunafanikiwa kwenda kutengeneza chombo ambacho kitakuwa kikisimamia ile miundombinu ya mifugo na wafugaji ambao wako tayari, tukaenda tukashirikiana nao vizuri, wakawa wanachangia vizuri. Sasa ugomvi utatokea wapi? Kama mtu anatafuta maji, maji si ndio haya hapa? Kama mtu anatafuta malisho, malisho si ndio haya hapa? Kwa hivyo hakuna haja. Kwa hivyo mimi nafahamu kwamba hata kakaangu mwenyekiti wa CCM wa mkoa mstaafu wa zamani Mheshimiwa Innocent Kalogeresi angelitamani alishike tena leo shilingi yake kama alivyofanya mwaka jana, lakini mheshimiwa, usiwe na wasiwasi bwana, mawazo haya na fikra hizi zilizotolewa hapa zinatosheleza kabisa kujenga msimamo wa kwamba tunakwenda pazuri. Najua hata rafiki yangu Mgosi wa Ndima Mheshimiwa Ruben angetamani ashike shilingi kwa ajili ya mnada wake pale Handeni mjini. Kaka, suluhisho ni hili hapa, tushikamane, hakuna hoja tena. Asante sana. Sasa mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie maneno yafuatayo. Mheshimiwa Spika, amezungumza hapa mtani wangu Mheshimiwa Luhaga Mpina juu ya hoja mbili. Unajua nilikuwa sitaki kusema, lakini sasa ametaja majina ya wakubwa, mimi nataka nimfafanulie baadhi ya mambo. Hoja ya kwanza, kwa sababu ile amemtaja mpaka rais wa awamu ya tano, ile ya kuchoma moto vifaranga. Unajua hizi sheria zinatekelezwa, alafu katika utekelezaji wa sheria yako mambo ya busara na hekima, namna ya kukava vile vitu. Sheria inasema to destroy, kwamba mtu kama amekosea akaingiza vifaranga unatakiwa kudestroy. Namna ya ile destruction, sheria haikusema uchome moto, uwachimbie katika shimo, uwafanyeje. Sheria haikusema hivyo. Ugomvi wa pale ulikuwa ni nini?
Ni kwa nini vifaranga vichomwe mbele ya macho ya watu? Na mimi namshukuru amezungumzia juu ya animal welfare, haki ya wanyama. Angalia mgongano hapo wa mambo. Aliyekosea ni nani? Aliyekosea muingizaji wa vifaranga au vilivyokosea ni vile vifaranga? Sasa kwa nini uvichome moto mbele za watu? Simple. Kwa hivyo hapa issue inawezekana vinachomwa moto kila siku huko, inawezekana kabisa, lakini kwa nini unavichoma moto mbele za watu? Hii ndio hoja. Binadamu wameumbwa, sio mnyama, sio hayawani. Binadamu sio hayawani. Viumbe vile vina haki yake, na namshukuru amezungumza vizuri wakati alipokuwa akitetea ng'ombe, ambayo ni kweli kanuni ile tumeisaini ya kulinda haki za wanyama. Sasa haki za wanyama ni pamoja na kuto kuwachoma hadharani. Hilo la kwanza. La pili, la samaki. Anataka mimi niseme, Mheshimiwa Mpina, mimi nakuheshimu. Sasa siwezi kusema kila kitu, wewe ulikuwa bosi wangu pale wizarani. Na mimi niseme ukweli, mimi ni muungwana, msema kweli, mpenzi wa Mungu. Leo Mheshimiwa Spika, na yeye najua tumekaa vizuri sana mimi na yeye pale. Wakati niko katika winding up pale wizarani, kwa namna ambavyo mimi ninamheshimu. Kwanza jana nilimpigia simu Mheshimiwa Mashimba Ndaki kumuuliza, bwana we, kesho tunakwenda katika hoja, nimeliona jina lako, vipi mzee, unataka kuchangia? Akaniambia, Mheshimiwa Waziri, sina haja ya kuchangia bwana. Aliniambia na akaniambia kwamba yeye atachangia kwenye kilimo. Nikamwambia bwana, mimi nakutakia kila la heri, kwa sababu nilitaka nijue anataka kuchangia kitu gani. Sasa leo nikiwa na watendaji pale wizarani, Mheshimiwa Luhaga Mpina nilimpigia simu, niseme ukweli, na msema ukweli mpenzi wa Mungu, na namfurahia amewataja watendaji wengi wa wizara ambao na mimi nilikuwa nao pale wizarani. Sasa hivi kama lisali moja tulilopita, nikamuuliza, bwana mzee, nimeona jina lako unataka kuchangia, ewa una jambo lolote nikusaidie? Akanambia Mheshimiwa Spika, akanambia hapana bwana, mimi ni kweli naenda kuchangia. Nikamuuliza, kuna heri shekhe? Akanambia iko heri. Akanambia iko heri, iko heri kubwa sana, wala usio na wasiwasi. Sasa simkatalii yeye kuchangia hapo bungeni kwa kuwa ni haki yake, lakini nataka nimkumbushe, ananiambia kwa nini sisemi juu ya rula ilivyotumika pale kantini. Sasa Mheshimiwa Mpina, wakati mwingine tunakaa kimya, maana kukaa kimya nako ni busara. Samaki yule akishapikwa anapoteza shepu, anapoteza saizi. Sayansi ya samaki haielekei huko. Kwa mfano, samaki yule aliyompima hapa, bosi wangu wa zamani Mheshimiwa Mpina, alikaangwa, kapita katika nyuzi joto nyingi sana. Kwa hivyo ameshapoteza zile hali zake, yani ile physical appearance yake imepotea kabisa, huwezi kupata uhalisia. Sasa alitaka mimi wakati ule nikiwa naibu nimwambie mzee, unakosea hapo. Katika hali ya kawaida, na nadhani kwa kuwa sikumwambia hivyo wakati ule, sikupishana naye, sikugombana naye, ndio maana mimi Abdala Ulega hadi hii leo nipo katika podium hapa kama waziri. Mantiki yake ni nini? Mantiki yake ni kwamba kama ningeligombana naye wakati ule, Ningeambiwa mimi ni mkosefu, sina adabu, ni mjeuri, unagombana na bosi wako, labda saizi nisingelikuwa mahala hapa. Itoshe kusema kwamba waheshimiwa wabunge, kwa heshima kubwa na taadhima, ninawashukuruni sana. Ameondoka mke wangu Mama Tulia hapa na furaha kubwa sana, kwa sababu amesikia michango mizuri ya pongezi, matumaini, shukurani na kunitakia heri katika kutekeleza jukumu hili. Nataka niwaahidi ya kwamba kazi imeanza. Mtafurahi. Yaani show show vijana wa mjini wanasema. Ninaombeni uungaji mkono wenu. Hata wale kama nilivyokwisha kusema waliokuwa wanafikiria kushika shilingi, vinginevyo iwe nje ya hoja hizi. Mniamini, ninaye naibu waziri mzuri sana, Comrade Silinde. Silinde alikuwa akiniheshimu sana toka tukiwa wote manaibu waziri hapa sana. Leo hata mimi unajua nilipoteuliwa na yeye kuwa naibu wangu nilijiuliza, hey, hii nchi kweli inaona. Mheshimiwa Spika, niruhusu nimalizie hizi dakika zangu mbili niwaambie waheshimiwa wabunge kidogo. Katika manaibu waziri sisi wakati ule nikiwa naibu waziri, tuna utamaduni wetu. Kila mahala mnapokuwa wawili watatu anapatikana kiongozi. Sasa tukakaa manaibu waziri tukaulizana nani anakuwa mwenyekiti wetu. Silinde akanyosha mkono wa kwanza, wote tukiwa manaibu. Akasema, jamani, hilo nalo la kuulizana, mwenyekiti hapa si Abdala Ulega bwana, naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Yaani hiyo nawaonesheni namna ambavyo toka huko nyuma tumekuwa tukishirikiana na kuheshimiana sana. Kwa hivyo mimi nawakupeni matumaini. Naye Profesa Riziki Shemdoe, ninyi nyote mnamfahamu huyu, asante sana. Huyu jamaa Profesa Riziki Shemdoe ni mgosi wa ndima. Kule kwao Lushoto kuna kitu kinaitwa muku. Wanajua Wasambaa hapa. Muku wanakula watu wa kazi. Akila hiyo hachoki kufanya kazi. Ndio huyu jamaa. Huyo saa 8 ya usiku nikimpigia simu anaitika simu yangu. Nikimwandikia message yuko hewani. Nataka niwahakikishieni. Sasa kuna maneno hapa naogopa kuyasema. Nikiyasema itakuwa hatari, lakini kwa mchanganyiko huu jinsi ulivyo mzuri ni kama ile timu iliyoingia nusu fainali juzi hapa. Mheshimiwa Basi Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ninaomba nisishikiwe shilingi, niseme tu kwamba ni kama zile timu mbili ambazo zimefanya vizuri sana hapa juzi. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.